Habari mpenzi mfuatiliaji wa Lecture Room Online. Jina langu naitwa Mwalimu Philbert Komba na leo nitaelezea kitu kinachoitwa system restore katika kompyuta yako. System restore ni kitu ambacho unakifanya ili kurekebisha baadhi ya matatizo katika kompyuta yako. Kwa mfano, kompyuta ilikuwa inafanya kazi vizuri na spidi nzuri, inafungua mafaili kwa haraka haraka, cursor inatembea vizuri. Sasa ghafla inaanza kufanya kazi taratibu taratibu, cursor inaganda, inachukua muda mrefu kufungua mafaili. Katika mazingira kama hayo, hatua ya kwanza ambayo unaweza ukaifanya ni kufanya system restore ili uweze kupata suluhu ya muda kabla hujatatua tatizo la msingi. Na hayo matatizo yanatokea labda kama kumetokea na mabadiliko yoyote makubwa ya kisoftware kwenye kompyuta yako. Kwa mfano, uliinstall software fulani ambayo ndio imepelekea kompyuta imisbehave, au Windows ambayo unaitumia, operating system ambayo unaitumia imeupdate baadhi, imechukua baadhi ya updates ambazo zimekuja katika kompyuta na kufanya kompyuta imisbehave, ifanye mambo tofauti na ilivyokuwa inafanya kabla. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unapaswa kufanya kitu kinachoitwa system restore. Na system restore inachokifanya, yani kwa mfano kama kompyuta yako tarehe ya jana tarehe 3 mwezi wa 12 ilikuwa inafanya kazi vizuri, lakini leo ghafla kutokana na updates au sababu zingine haifanyi kazi vizuri, basi wewe unaweza kurejesha kompyuta yako kwa siku kadhaa za nyuma ambapo ilikuwa inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukairejesha hadi tarehe 2 au hadi tarehe 1 ambapo ilikuwa inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kitu kinaitwa system restore. Hatua zake ni hizi hapa, na mimi nitaenda kuzielekeza sasa kwa vitendo tunafanya fanyeje. Unakuja hapa kwenye start button. Kumbuka mimi hapa natumia Windows 7 Professional, lakini hata kama unatumia Windows 8 au Windows 10 ni rahisi. Una click hapa kwenye start. Unaweza ukaandika tu neno control, yani unatafuta control panel, unaandika control, inakuja hii hapa, then inakuja control panel, halafu unaifungua. Control panel ikishafika inakuwa na makundi haya, lakini kundi ambalo tunahitaji sisi kwa sasa ni hili ambalo limeandika system and security. Katika system and security kuna machaguo matatu. Sisi tunachagua chaguo la mwisho kabisa, hili hapa ambalo limeandika find and fix problems. Mimi nimechagua. Halafu kinachofuata hapa upande huu wa kushoto kabisa wa hiyo window ambayo imejitokeza, tunakuja kuchagua option hii hapa ya mwisho kabisa imeandika recovery, na click hapo kwenye recovery. Halafu hapa inaniletea statement ambayo inasomeka restore this computer to an earlier point in time, na hapa inasomeka system restore can resolve many system problems and it is the best recovery method to try first. For serious problems use the advanced recovery methods. Na hapa anakuambia system restore, undo recent system changes but leave files such as documents, pictures and music unchanged. This might remove recently installed programs and drivers. Anamaanisha kwamba kufanya system restore hakuathiri mafaili yako ambayo umeyaweka, mafaili labda miziki, videos, vitabu ambavyo umevihifadhi leo asubuhi, hakitapotea kimoja hata kimoja. Vitakavyopotea ni mabadiliko makubwa ya software ambayo umeyafanya. Labda kwa mfano uliinstall software leo asubuhi, hiyo itaondolewa, na ambayo ni rahisi tu utakuja kuinstall baadaye. Kwa hiyo mafaili yako yanabaki kuwa salama, halipotei hata moja. Na kwa hiyo tunakuja kuchagua hapa ambapo anaandika open system restore. Hii hapa open system restore. Mimi nabonyeza hapo kwenye open system restore na click. Na inafunguka baada ya muda fulani. Hapa inaniambia restore system files and settings. System restore can help fix problems that might be making your computer run slowly or start responding. Computer inaenda taratibu au hairespond sometimes.
Unaweza kutumia option ya system restore ili kuweza kurekebisha hicho kitu. Maelezo mengine utayasoma utakavyojaribu mwenyewe kufanya hicho kitu. Halafu hapa kuna option, lakini mimi nakuja kuchagua hapa palipoandika choose a different restore point. Nabonyeza choose a different restore point, alafu nabonyeza next. Inanipa tarehe. Hapa kuna tarehe 30 mwezi wa 11, tarehe 3 mwezi wa 12, tarehe 3 mwezi wa 12, tarehe 4 mwezi wa 12. Kwa hiyo naweza nikaamua nikairudisha hii kompyuta yangu mpaka hapa kwenye tarehe 30 mwezi wa 11 na nikarestore, au nikaiacha hapa kwenye tarehe 4 au nikarudisha kwenye tarehe 3 hivyo. Ukishafanya hivyo vyote unabonyeza, ukishachagua restore point unabonyeza next ambayo ni hii hapa. Hapa inakwambia your computer will be restored to the state it was in before the event in the description field below. Na kumbuka tarehe ambayo nimechagua ni tarehe 3 ambayo ni kwa leo tarehe 4, kwa hiyo ilikuwa ni jana tu. Halafu maelezo mengine yanakuja hapa chini. Halafu anasema system restore needs to restart your computer to apply these changes before you proceed. Save any open files and close all programs. Kwa hapa ninachotakiwa kukifanya mimi ni kubonyeza hapa kwenye finish. Nikibonyeza tu finish, then kompyuta yangu itazima na kuwaka, itazima, italodi kwa muda mrefu, itawaka, na kwa hiyo itakuwa imesha restore hiyo system. Mimi kwa sababu sihitaji kufanya hicho kitu, nilikuwa nazungumzia tu kwa ajili ya kuelekeza, nitaishia hapo. Lakini hiyo inaitwa system restore. Kwa herini, endelea kufuatilia Lecture Room Online, mambo mazuri yatazidi kukujia. Asante sana, kwa heri.